Mama yetu kipenzi,
Naam.
umependeza kwanza, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utokako kwema?
Alhamdulillah. Zamani waamba pelekwa kwa manyakanga au makungu, watatafuta wale watu wazima waliobobea kwenye ndoa. Lakini sasa hivi wakwambia kwenda na fashion, atafutwa mtoto wa kiume ambaye tunasema ni habithi, ni shoga, hafai, yeye ndo anakuwa kungwi. Yaani hayo ni masikitiko makubwa sana. Au jengine kati ya hayo, hilo la pili ni wamama watoto wao wa kiume wanapoolewa, wanapowatafutia masinia na kuwapa wakungwi, kwa sababu ule mtoto wa kike atakachoenda fundishwa na yule haendi fundishwa ndoa, aenda fundishwa kuenda kinyume na maumbile, kwa sababu ule ndo kazi yake. Au hapa wakungwi ambao mwana wa kimji, kungwi yule kazi yake ni kusagana na wenzake. Lazima tuweke wazi, jamii ya hasa ya mji wetu imepotea. Kwa hiyo yule msagaji akifika anza kumsaga mwenyewe. Kote akifika kule ndoa haiwezi. Au yule mwana wa kimji yeye, ukisikia mwana wa kimji ana grupu la vijana ambao mashoga wote ambao hawajamfunda mwana mfunda nini? Ndio maana kumekuwa na grupu kubwa la uvunjikaji wa ndoa. Hau kijana wa kiume kapewa kungwi mtu mzima aliyebobea kwenye fani ya ndoa, no habari zote ngumu ngumu azijua yeye. Kapewa mswala nini kamweka ndani. Akimsinga, mimi najua mwanamume ambaye rijala akisingwa hawezi kumwacha salama. Kwa akishaonja kwa yule, akifika kamua binti mdogo hana moja ajualo, hawezi kudumu ndani kabisa, kwa sababu atategemea aliyopata kwa yule apate kula, akiona apati, ndio yule bi mkubwa mfanya mchepuko. Mwisho wa siku ndo zafanya nini? Zavunjika. Zamani mtoto wa kiume akitaka kuoa watafuta babu zake, wamweka chini wakamwambia nini maana ndoa. Sasa hivi atafutwa watu wa kumpapasa papasa mwili, wa kumsinga, ambao haimo katika sheria yetu ya dini na wala kijamii ukichunguza haipendezi. Utakuta mtoto wa kike naye ukimpa bibi mtu mzima, ndo alozungumza mamangu katika moja ya mada nilioisherehesha. Wazee wetu wa zamani akiamka kwanza koka moto apike. Sisi tukiamka kwanza tuwasapuka, washa data, anti washa moto, dada, hivyo mtu ajui mume katoka kavaji.
Sawa, tuna mengi zaidi. Sasa nafasi yako ya kipekee kama ukhti ambayo unaendelea kuelimisha jamii kwa namna moja, Ukhti Salma, unafikiri nini kifanyike?
Salma.
Yote haya ambayo yanazidi kujiri kila uchao, unafikiri sasa nini kifanyike?
Mimi na msemo wangu nasema watoto ni mali kama mali nyingine. Kuna mtu tajiri lakini hana watoto, na wewe ukipewa mali ndogo ukitunza, mwisho wa siku mtaji ukikua, mwisho wa siku wapata nini? Manufaa. Kwa hiyo muhimu ni malezi, hasa sisi wakina mama. Mlee watoto wako, walee kwa macho mawili, hata na we baba, kwamba huyu ni mali, hata asiwe tajiri, lakini akiwa na maadili mazuri kakutuliza nafsi. Sidhani kama wazazi wote wenye watoto wao mashoga au watoto wanaojiuza wafurahie, sio kweli.
Sasa wakati hayo yakiendelea kujiri, tumebakiza takriban siku 3 ama 4 waumini wa dini ya Kiislamu kuingia katika masikukuu yao ya Eid al-Fitri. Sasa masiku haya kwa sasa naweza sema kwamba wengi wetu sasa hivi tunaumiza vichwa na mavazi ya kuvaa. Kama nafasi ya Ukhti Salma, anazungumziaje kwa nafasi ya kipekee? Wazazi sasa hivi tunahangaika hangaika na mavazi ya sikukuu, kwamba Ramadhani sasa ndio imeisha, mimi sasa hivi ninachokitaka nataka nguo ya sikukuu. Nini nasaha zako kwa wazazi? Watoto wanatakana wavae vipi?
Yaani kifupi, tuache utandawazi na tuache kuiga kwamba ukimfisha baibui au abaya mwanao anakuwa mzee au bibi. Ndio maana nasema sisi wenyewe wazazi ni chanzo kikuu cha kuharibu watoto wetu, kwa sababu mtoto hana uwezo wa kununua jinsi iliyochanika chanika, mtoto hana uwezo wa kununua kimini, mtoto hana uwezo wa kusuka rasta. Wewe mwenyewe malezi ya mtoto yanaanza akiwa mdogo. Mi mwanangu au mtoto mwingine usipomnunulia abaya haoni raha. Kwa sababu gani? Tangu anyanyukie aona ndo mama vazi lake akitoka na baba akitoka hivi atanikataza au kaka atanikataza.
Lakini sasa sisi wenyewe sasa hivi ukienda humo madukani, nguo mtoto wa kiume mwenyewe akinunuliwa jinsi, mimi mpaka naulizaga hivi umetoa lako kununua hili tambara la deki? Kwa sababu imechanwa kuanzia mapaja mpaka chini. Kwa mimi ninachohusia wazazi wenzangu, tuwatengenezeeni watoto, ni mali kama mali nyingine, na watoto ni masuhulia. Ulezi ni masuhulia. Watatushika mabaibui na mashati siku ya Kiyama. Mimi siku zote nasema lea, vua dhima juu yako, akiharibika ni huko kubwani.
Nikushukuru sana Ukhti Salma. Kwa hakika umeweza kunena maneno kuntu hayo tunaita, Allah akulipe kila la kheri.
Amin.
Kikubwa zaidi ni jamii, wazazi na walezi kutekeleza yale ambayo kila siku tunajaribu kuambiwa, ila tuna shida, ukiambiwa huku yanatokezea huku. Nimshukuru sana Ukhti Salma na nimetamatisha naye katika kipindi changu siku ya leo kutokea hapa Old Tanga School, na nimkaribishe mwingine na yeye aweze kutoa maneno yake machache, na wakati mwingine tena ataweza kukutana nao na kuweza kuzungumzia zaidi na zaidi, maana mada ni nyingi kweli kweli. Nikushukuru sana Ukhti Salma, Allah akulipe kila la kheri.
Jazakallahu.